Ukiachana na panga pangua ya wafanyabiashara wadogo wadogo machinga ambayo inaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam na kulifanya jiji hili kuwa la tofauti kabisa. Leo tumetembelea Coco Beach jijini Dar es Salaam. Kama unavyojua sasa hivi kunaboreshwa kuja kisasa zaidi, lakini pia kupatikana kwa burudani nyingi zaidi, kama hivi karibuni ulivyojionea tamasha la Sun City Carnival ambalo limezinduliwa hapa, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla akieleza kwa urefu zaidi uboreshaji wa Coco hii, lakini pia msimamizi ambaye ni kinara mshika bendera hapa, namzungumzia DC wa Kinondoni Godwin Gondwe, naye aliweza kuzungumza na kueleza mipango ya Coco Beach, akieleza kwamba ni kuifanya kuwa ya tofauti kibiashara, lakini kiutalii ndani ya Dar es Salaam. Na mpaka sasa leo tumeweza kutembelea maeneo haya ambalo itaweza kuchukua zaidi ya wafanyabiashara 600 wadogo wadogo na wakati, lakini pia wakubwa. Kwa maana gani? Tayari wafanyabiashara zaidi ya 200 ambao walikuwa wanafanya kazi eneo hili waliweza kupatiwa maeneo na kutambulika kupitia vibanda ambavyo unaviona vimejengwa. Lakini sasa leo tukaamua tutembelee eneo hili kuangalia mandhari mpya ya Coco Beach, lakini kama inavyoonekana tayari baadhi ya vibanda vimeshajengwa na muonekano tayari na mapicha halisi ya Coco mpya imeanza kupatikana. Na kama wewe basi hujatembelea eneo hili kwa muda labda wa mwezi mmoja, ukija sasa utashangaa, kwani awali kulikuwa kuna wafanyabiashara ambao walikuwa wadogo wadogo hapa, walikuwa wakifanya biashara kwa miamvuli, lakini sasa hivi serikali ikaingia na ubia na baadhi ya wadau, na sasa hivi Coco imeonekana kwa muonekano tofauti sana. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe alisema eneo hili bado litaendelea kuwa la wafanyabiashara wadogo ambao walikuwa wanaendelea kufanya eneo hili, lakini pia mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe alisema eneo hili bado litaendelea kuwa la wafanyabiashara wadogo wachoma miogo, kama kauli ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla ilivyokuwa akieleza, watoto wa Mama Samia bado wataendelea kufanya biashara katika mazingira haya kama unavyoyaona. Kama awali unakumbuka vibanda ambavyo walikuwa wanafanyia biashara, lakini wale wataendelea kupewa nafasi na walihesabiwa wote wakapatikana 200 na kitu. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema eneo hili, alisema eneo hili litatumika na zaidi ya wafanyabiashara 600 na kuifanya Coco Beach kuwa na vitu vingi. Lakini mambo mengine ambayo alizungumza kuhusiana na Coco ni burudani za kila mwezi, matamasha, lakini pia magari ambayo yatakuwa ndani yake yana disco hivi ambayo yatakuwa na mandhari nzuri, nazunguka Coco Beach mpaka kule Oysterbay, Masaki, kuzunguka kuangalia ufukwe hii ambayo imekuwa ikionekana. Leo tulikuwa Coco jijini Dar es Salaam kukuonyeshea hali ilivyo Coco Beach, na kama ulivyoona, siongopi, kamera imekuonyesha picha barabara zilivyo. Aisee, panavutia sana. Jina langu ni Yasini Ngitu, nitaendelea kutembeza sehemu zingine ambazo zinavutia zaidi.